Karibu ndugu mtazamaji katika kipindi chetu cha kuyachunguza maandiko. Somo letu la leo linasema kanisa la Mungu sio Babeli, sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza tulijaribu kuangalia katika kitabu cha Isaya 47 ambapo Mungu alipokuwa akiongelea Babeli, na tukaangalia Isaya 48 Mungu akiwa anaongelea Israeli kama watu aliowachagua. Sisi leo ni Waisraeli wa kiroho. Tunaitwa Waisraeli wa kiroho kwa sababu ya ufalme wa mbinguni unapatikana kwa watu ambao wameandaliwa na Mungu pekee, Mungu aliyewachagua. Ukisoma kitabu cha Yohana 17 kinajaribu kutuonyesha wakati Yesu alipokuwa akiwaweka wakfu wanafunzi wake. Ukisogea katika mafungu ya mbele pale kidogo, anakuonyesha kwamba sio wale wanafunzi pekee aliyoweza kuwa akiwaombea, ila na wale watakaolisikia neno la Yesu kupitia kwa hao wanafunzi pia wawe na umoja kama Kristo alivyo na umoja na Mungu. Sasa sisi leo ni Waisraeli wa kiroho, ndio kanisa la Mungu la leo. Kwa hiyo tunahitaji kuenenda katika taratibu za Mungu, na ni makosa kuliita kanisa la Mungu Babeli wakati Babeli inaeleweka na inasubiri hukumu. Kanisa la Mungu kuna magugu na ngano, ila Babeli inasimama kama Babeli. Na tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa umependa tuendelee kujifunza maneno yako matakatifu. Sasa tutakapoendelea na somo hili uwe pamoja nasi katika jina lako Yesu, amena. Karibu tuangalie sehemu ya pili ya kanisa la Mungu sio Babeli. Fungu letu la kwanza natoka katika kitabu cha Danieli 7 fungu la 16 hadi la 18. Nasema, nikamkaribia mmoja wa hao waliosimama karibu, nikamuuliza maana ya kweli ya hayo yote. Basi akaniambia, akanijulisha tafsiri ya mambo hayo. Wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani, lakini watakatifu wake aliye juu wataupokea ufalme na kumiliki huo ufalme milele, naam hata na milele. Kwa hiyo tunakuja kuona hapa, falme ya kwanza ilikuwa ni Babeli, falme ya pili ilikuwa Umedi na Uajemi, falme ya tatu ikawa ni Uyunani na falme ya nne ikawa ni Rumi. Sasa tunapokuja kuangalia, Rumi imekuja kuchukua tabia za hizi falme zote tatu. Ilichukua tabia ya Babeli, Umedi na Uajemi, ikachukua na Uyunani. Kwa hiyo ikawa ni Rumi pia ya kipagani ambayo ndio ilikuwa ya tangu mwanzo. Na pia katika Rumi ya kipagani tukaangalia ikasimama pembe, pembe iliyonena maneno ya makufuru, pembe iliyokuwa na kanwa. Hii pembe pia ni falme ambayo ni Roma ya kidini, pembe iliyosimama iliyokuwa ikiwakilisha upapa. Sasa tunakuja kuangalia katika kitabu cha Matendo, tunaangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Pia kuna namna tutatakiwa tujifunze katika kitabu cha Matendo ya Mitume 7 fungu la 40. Matendo ya Mitume 7 fungu la 40 anasema, fungu la 40 mpaka 43. Wakamwambia Haruni, tufanyie miungu watakaotutangulia, maana huyo Musa aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui lililompata. Wakafanya ndama siku zile, wakaleta dhabihu kwa sanamu ile, wakafurahi kazi ya mikono yao. Basi Mungu akagairi, akawaacha ili waiabudu jeshi la mbinguni, na kama ilivyoandikwa katika chuo cha manabii, je, mlinitolea mimi dhabihu na sadaka miaka 40 katika jangwa, enyi nyumba ya Israeli? Nanyi mlichukua hema ya Moleki na nyota za mungu wenu Refani, sanamu mlizozifanya ili kuziabudu, nami nitawafundisha mwende mbali kupita Babeli. Hawa ni wana wa Israeli waliomwasi Mungu. Hapa ukiangalia vizuri utaona katika kitabu cha Matendo ya Mitume 7 fungu la 40 hadi 43 ni historia aliyokuwa akitoa Stefano wakati wamemweka kwenye baraza, na kanisa hilo hilo lilikuwa limeasi Ndilo hilo hilo lilikuwa limeasi wakati ule wa Musa. Ndipo tunaona anawatolea mifano. Wana wa Israeli hawakuitwa watu wa mataifa, walikuwa bado ni Israeli, lakini Israeli waliokuwa wakiabudu miungu mingine tofauti na Mungu. Lakini bado Mungu hakuwaita Babeli, aliwaambia atawapeleka mbali kupita Babeli, lakini sio Babeli. Unapokuwa ukisoma maandiko matakatifu, jaribu kumwomba Roho wa Mungu akapate kukusaidia. Lakini pale unapokuwa unasema uongo na kulita kanisa la Mungu ni Babeli, unafanya kazi pamoja na hao hao wa Babeli, kwa kuwa unaipinga kazi ya Mungu badala ya kurekebisha makosa ya kanisa la Mungu. Sasa tukiangalia katika kitabu cha Ufunuo 17, kitabu cha Ufunuo 17, Ufunuo 17 inatuambia nini? Ufunuo 17 nao mstari wa kwanza hadi wa 18. Anasema, akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo za rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa Rasili, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Huyu mwanamke aliyeketi juu ya mnyama mwekundu, kama ulifuatilia vizuri masomo haya, na kama hukufuatilia, usisahau kusubscribe katika chaneli hii. Utarudi nyuma katika mafundisho ya mwanzo, utaona huyu mwanamke ni kanisa la Roman, na huyu mnyama ulikuwa ni utawala wa kipapa, ambaye ni mwanamke aliyeketi juu ya mnyama mwekundu. Hilo tulishakwisha kuliona na halina shida kabisa, na tukathibitisha. Sasa tunakuja kuona Babeli ya leo ni huyu mwanamke aliyeketi juu ya mnyama mwekundu. Kwa hiyo ni Roma ya kidini ndiyo imeshikilia bendera ya Babeli wa leo, kwa kuwa ina machafuko ndani yake. Na somo lililopita tulikwisha kuona kabisa kwamba Babeli chanzo chake kilikuwa pale baada ya wana Mungu kuiangamiza dunia kwa maji. Tukapata kuona baada ya Nuhu kupona watu wakazaliwa. Tunamwona Nimrod anasimamisha ufalme wa Babeli kwa kutengeneza mji na mnara ili wakamwone Mungu. Sehemu ambapo Mungu alichafua lugha ndipo paliitwa Babeli. Sasa kwa leo kitabu cha Ufunuo 17 kinatuonyesha na kwamba huyu mwanamke aliyeketi juu ya mnyama mwekundu, na katika paji lake ameandikwa, fungu la 5 nalirudia, na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa Rasili, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Sasa Mungu anaweza akawaita watu wake Babeli. Mungu anaweza akalita kanisa lake Babeli. Rejea katika mafundisho ili ukapate kujifunza, na unapokuwa ukijifunza na wenzako wafundishe ukweli, usiwafundishe watu kwa manufaa yako binafsi wewe, uongelee ukweli wa Biblia. Na kitabu cha Ufunuo kimejaribu kutuonyesha ya kwamba mtu yoyote atakayeongeza au kupunguza ndivyo ilivyo itakavyokuwa hukumu yake. Tuendelee fungu la 6. Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu, nami nilipomwona nikastaajabu ajabu kuu. Na yule malaika akaniambia, kwani kustaajabu? Nitakuonyesha siri ya mwanamke huyu na ya mnyama huyu amchukuaye, mwenye vile vichwa saba na zile pembe 10. Kwa hiyo malaika anakuja kumwonyesha Yohana siri ya yule mwanamke na siri ya yule mnyama. Hapo ndipo penye fungu la 8.
Yule mnyama uliyemuona alikuwako naye hayuko, naye yu tayari kupanda kutoka kuzimu na kwenda kwenye uharibifu, na hao wakao juu ya nchi wasioandikwa majina yao katika kitabu cha uzima tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, watastaajabu wamuonapo yule mnyama, ya kwamba alikuwako naye hayuko, naye atakuwako. Hapa kama ulikuwa pia unafuatilia masomo yaliyopita vizuri, tunaona mwaka 1798 wakati mfalme wa Ufaransa alipoenda kumteka Papa wa sita Pius Vatican na kwenda kumwangamiza na kwenda kumteka mateka, akaenda akafia Ufaransa. Pia tunaona mwaka 1929 Rumi, utawala wa kipapa unakuja kupewa tena wazifa wake kama mwanzo. Kitabu cha katika Biblia tunaona pale alipopata jeraha la mauti, jeraha lake la mauti linakuja kupona. Ndipo kitabu cha Ufunuo kinatuonyesha watu watakuja kustajabu baada ya kumuona yule mnyama aliyekuwa hayupo tena amekuja na yuko kuingia katika uharibifu. Fungu la 9 anasema hapo ndipo penye akili zenye hekima. Vile vichwa saba ni milima saba anayokalia huyo mwanamke. Hata katika masomo ya nyuma tulitaka tumjue kanisa na falme vilivyoungana pamoja na wamekaa katika milima saba. Tuliona ni Vatican ndio imejengwa katika milima saba, na pia falme ambayo inahusiana na dini tuliona ni moja tu ambayo ni nchi ya Vatican. Kwa hiyo hiyo pia hatuna maswali mengi, tunapita kwa sababu ni masomo ambayo ni ya kumbukumbu, ila nataka tujifunze ya kwamba kanisa la Mungu sio Babeli. Tunaionyesha Babeli na kanisa la Mungu. Navyo ni wafalme saba watapo watano wamekwisha kuanguka, na mmoja yupo, mwingine hajaja bado, naye atakapokuja imempasa kukaa muda mchache. Na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme wao bado, lakini wapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama. Hawa wana shauri moja, nao wampa yule mnyama nguvu zao na mamlaka yao. Hawa wafanya vita na mwanakondoo, na mwanakondoo atawashinda, kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, na hao walio pamoja naye ndio walioitwa na wateule na waaminifu. Kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha. Pia katika masomo yaliyopita tulipata kuona namna ambavyo Rumi ilivyoweza kuenea katika mifumo yote, na kwa mujibu wa vitabu vyao pia tulijaribu kufata na kuona kabisa kwamba wao wanajithibitisha pia kwamba ni Rumi iliyoenea. Kwa hiyo haya masomo ni yale yaliyopita. Ukisubscribe katika channel hii, ukiendelea kuangalia masomo ya nyuma, wakati tunataka tumtambue mnyama wa kitabu cha Danieli na Ufunuo, hutopata shida tena ya kujua kwamba huyu mnyama ni nani na Babeli ni nini. Tumalizie hapa katika fungu la 16. Na zile pembe 10 ulizoziona na za huyo mnyama, hao watamchukia yule kahaba, nao watamfanya kuwa mkiwa na uchi, watamla nyama yake, watamteketeza kabisa kwa moto. Maana Mungu ametia mioyoni mwao kufanya shauri lake na kufanya shauri moja kwa kumpa yule mnyama ufalme wao, hata maneno ya Mungu yatimizwe. Na yule mwanamke uliyemuona ni mji ule mkubwa wenye ufalme juu ya wafalme wa nchi. Kwa hiyo mpendwa, katika masomo haya tunapokuwa tukiendelea kuyachunguza maandiko, inatupasa tuangalie ya kwamba tusiwe na tabia za kusoma fungu moja halafu matokeo yake tunalivisha kanisa la Mungu mitihani mikubwa sana. Sasa ukiwa kama Mkristo wa leo, nataka nitoe fungu la mwisho ambalo litatuonyesha kanisa la Mungu la leo na mapungufu yake, ili usipate kuhangaika sana wakati unapokuwa ukijifunza maneno ya Bwana. Tunaangalia katika kitabu cha Ufunuo 3 fungu la Ufunuo 3, tunaangalia Ufunuo 3 fungu la 14 hadi 22. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika. Hili ndilo kanisa la Mungu litakaloenda kufunga historia ya ulimwengu. Sasa wasikilize kanisa la Mungu namna walivyo, na wewe unayeona ya kwamba limegeuka kuwa Babeli, unakosea. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenaye yeye aliyeamini, shahidi aliye mwaminifu na wa ukweli, mwanzo wa kuumbwa kwa Mungu. Na yajua matendo yako ya kwamba hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Kwa hiyo Mungu anatambua kabisa kwamba kanisa lake halimfati, yani linamfata yeye na linamfata shetani. Kwa hiyo liko katikati. Mungu pia analishauri, ni heri kama lingeamua lingemfata shetani moja kwa moja au lingemfata Mungu moja kwa moja. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kwamba wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuyavaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho yako kujipaka, macho yako yapate kuona. Kwa hiyo ili kanisa linahisi ya kwamba limekamilika, lakini Mungu analiona halijakamilika. Linahisi lina mavazi meupe, ni uchi na halijui wakati mwingine vitu vingi vya Mungu. Lakini Mungu bado analisii kanisa lake lije kwake, likubali kufundishwa na Mungu. Mungu atalivisha nguo na pia atalisafisha kama dhahabu inapokuwa ikisafishwa katika moto. Wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi. Basi uwe na bidii katika kutubu. Bado Mungu analisii kanisa lake litubu, lakini Babeli haisii kutubu. Babeli imekwisha kuhukumiwa. Kinachongoja ni kutekeleza hukumu, lakini sio kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu lenyewe linaanguka katika dhambi, na japokuwa linaanguka katika dhambi, Mungu anaendelea kulisii na kuliambia anaowapenda anawarudi. Sasa Mungu anawapendekezea watu wake kutubu dhambi na sio kuwa amekwisha kuhukumu kama Babeli. Tazama, nasimama mlangoni na bisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayambia makanisa. Kwa hiyo haya ni maneno ambayo ukisoma kitabu cha Ufunuo mwanzoni tunaona huu ufunuo ni wa Mungu. Mungu alimpa Yesu, Yesu akampa malaika ampelekee Yohana ili atuletee sisi wanadamu ambao tupo tayari kuifanya kazi yake. Sasa Kristo alishinda, pia alikuwa katika kanisa ambalo lilikuwa limeanguka, ila wokovu ni wa mmoja mmoja. Wokovu sio kama tutaondoka kanisa zima, hapana, ni wa mmoja mmoja, ila katika kanisa lake kuna magugu na ngano. Sasa cha kujichunguza ni wewe, ni gugu au ni ngano? Sasa utakapokuwa ukiendelea kuyasoma maandiko matakatifu, ndipo utakapoweza kutambua ya kwamba mimi ni magugu, mimi ni ngano. Hii ni Babeli, ili ni kanisa la Mungu ambalo pia linavunja taratibu za Mungu, lakini linabaki kuwa kanisa la Mungu. Nafikiri tumeelewana vizuri kwa hilo. Ila kama utakuwa na swali au kuna sehemu hujaelewa kabisa au kuna sehemu unaweza ukahisi nimekosea, dondosha komenti yako hapo chini. Mungu atatusaidia kuyachunguza maandiko, sisi nasi tutapata kuendelea kujifunza. Asante na karibu katika vipindi vingine. Hapa ndipo tumefikia mwisho katika kipindi chetu cha kuyachunguza maandiko, na kichwa cha somo kikuu cha leo kinasema ya kwamba kanisa la Mungu sio Babeli, sehemu ya pili. Na tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa umependa tujifunze kweli yako. Tumetambua na tumeweza kutofautisha kanisa la kwako na Babeli. Endelea kuwa pamoja nasi katika jina lako Yesu, amena. Karibu katika vipindi vingine. Asante sana.